Waraka kwa Waebrania. Mwandishi wa waraka huu hajulikani na watu wamejiuliza kwa muda mrefu kama ni Paulo ndiye aliyeuandika au labda ni mmoja wa wafanyakazi wenzake kama Barnaba au Apolo. Lakini kwa kweli hatujui. Katika sura ya pili tunagundua kwamba mwandishi alikuwa na uhusiano wa moja kwa moja na wanafunzi waliokuwa karibu na Yesu. Kwa hiyo tunajua kwamba msingi wa waraka huu ni mafundisho ya mitume. Pia hatujui wasomaji wa waraka huu walikuwa ni akina nani au hata waliishi wapi. Mwandishi anawajua wasomaji wa waraka wake vyema kabisa na anachukulia kwamba wana ufahamu mzuri sana wa maandiko ya Agano la Kale, hasa simulizi ya vitabu vitano vya kwanza vya Biblia, yani Torati, kuhusu jinsi familia ya Abrahamu ilivyofanyika kuwa taifa la Israeli, jinsi Musa alivyowaongoza Waisraeli kutoka utumwani nchini Misri hadi wakafika mlima Sinai walipopokea Torati na wakaweka agano na Mungu na wakajenga hema la kukutania ambapo makuhani walitoa dhabihu, na pia kuhusu jinsi walivyotangatanga nyikani wakiwa njiani kuelekea katika nchi ya ahadi. Mwandishi anachukulia kwamba wasomaji tayari wanafahamu maelezo yote juu ya simulizi hizi, na kwa hivyo kuna uwezekano mkubwa kwamba wasomaji wa waraka huu ni Wakristo wa Kiyahudi. Hapo ndipo jina la waraka huu linatoka. Pia kuna viashiria kutoka katika sura ya 10 kwamba jamii hii ya kanisa ilikuwa inakabiliwa na mateso na hata vifungo vya gerezani kwa sababu ya kuhusishwa na Yesu. Baadhi ya watu katika jamii hiyo walikuwa wanamwacha Yesu na kutupilia mbali kabisa imani ya Kikristo. Na hiyo inaeleza kusudi la muundo wa waraka huu. Kwanza kuna utangulizi mfupi ambao unafuatiwa na sehemu 4 ambapo mwandishi anamlinganisha na kumtofautisha Yesu na watu na matukio muhimu katika historia ya Israeli. Yesu kwanza analinganishwa na malaika na Torati, pili na Musa na nchi ya ahadi, tatu na makuhani na Melkizedeki, na mwishowe na dhabihu na agano. Na mwandishi ana malengo mawili makuu katika kutofautisha huko. Lengo la kwanza ni kumuinua Yesu kama mkuu zaidi ya mtu yeyote mwingine au kitu chochote kingine, na kuwaonyesha wasomaji kwamba Yesu anastahili imani yao na kujitolea kwao kikamilifu. Lakini lengo la pili ni hili, ni kuwapa changamoto wasomaji kuendelea kuwa waaminifu kwa Yesu licha ya kuteswa. Hivyo katika kila sehemu mwandishi anajumuisha onyo kali la kutomwacha Yesu. Hebu tuingie sasa na tuone jinsi yote haya yanavyotokea. Kuinuliwa kwa Yesu kunaanza katika sentensi ya kwanza ya utangulizi. Hapo zamani Mungu alinena na babu zetu kwa njia nyingi tofauti, lakini katika siku hizi za mwisho amenena nasi katika mwana wake. Mwandishi anasema kuwa Yesu ni mkuu zaidi kuliko njia zote za awali ambazo Mungu alitumia kujifunua kwa Israeli. Kisha anatoa dai la kushangaza kwamba Yesu ni mng'ao wa utukufu wa Mungu na chapa kamili ya asili ya Mungu. Sitiari hizi zinawasilisha utambulisho wa karibu zaidi kati ya Yesu na Mungu. Yesu ni kama miale ya mwanga kwa jua, au Yesu ni kama chapa ya nta kwa pete ya muhuri. Kwa mwandishi huyu, hakuna Mungu nje ya Yesu. Yesu ni Mungu aliyefanyika mwanadamu kama mwana, na ni mtazamo huo wa Yesu kama yule aliyeinuliwa ndio unaochunguzwa katika sehemu iliyosalia ya waraka huu. Katika sehemu ya kwanza, mwandishi anamfananisha Yesu na malaika. Jambo unaloweza kuona si la kawaida. Kwa nini malaika? Katika utamaduni wa Kiyahudi, watu walifundishwa kwa msingi wa Kumbukumbu la Torati sura ya 33 mstari wa 2 kwamba Torati na maneno ya Mungu yaliwasilishwa na malaika kwa Musa juu ya mlima Sinai. Na kwa hivyo, kwa kusema kwamba Yesu ni mkuu kuliko malaika, mwandishi anadai kwamba Yesu na ujumbe wake wa habari njema ni mkuu kuliko wajumbe wote wa awali wa neno la Mungu. Onyo la kwanza linatokana na hoja hiyo hiyo. Ikiwa Israeli ilihimizwa izingatie Torati ambayo iliwasilishwa na malaika, basi ni kwa kiwango gani tunahitaji kuzingatia ujumbe uliotangazwa na mwana wa Mungu? Na si hilo tu, kwa vile hadhi ya Yesu iko juu zaidi ya malaika, basi ni ajabu iliyoje kwamba aliacha hadhi hiyo ya juu ili awe mwanadamu, ateseke na afe. Katika Yesu tunaona utukufu mkuu wa Mungu na unyenyekevu wake mkubwa, wakati Yesu kwa huruma zake anajishirikisha katika hatma ya kusikitisha ya wanadamu. Katika sura ya 3 na ya 4, mwandishi anaendelea kusema kwamba Yesu ni mkuu kuliko Musa, aliyewaongoza Waisraeli nyikani na akajenga hema ya kukutania. Yesu pia ni kiongozi wa watu wa Mungu, lakini katika yeye hatuoni mjenzi wa hema tu, bali muumbaji wa vitu vyote. Kisha mwandishi anasimulia upya simulizi ya jinsi Waisraeli walivyomuasi Musa nyikani na wakapoteza nafasi yao ya kuingia katika pumziko ambalo Mungu alikuwa amewapatia katika nchi ya ahadi. Na hivyo hapa tunapewa onyo la pili. Ikiwa Yesu ni mkuu kuliko Musa, basi tutapata hasara kubwa kiasi gani tukimwasi? Sisi pia tuko katika mazingira kama ya nyikani, ambapo hatuna budi kumtumainia Mungu kwa ajili ya pumziko la baadaye katika uumbaji wake mpya. Kwa hivyo, tuhakikishe kwamba hatuasi.
kama Waisraeli walivyofanya nyikani na tupoteze zawadi ya Mungu aliyotutolea kwa neema ya kuingia katika uumbaji wake mpya. Katika sura ya 5 hadi ya 7, mwandishi anamlinganisha Yesu na makuhani wa Israeli ambao wanatoka katika ukoo wa Haruni. Jukumu la makuhani hao lilikuwa kuiwakilisha Israeli mbele za Mungu na kutoa dhabihu ambazo ziliondoa au zilifunika dhambi za watu. Lakini mwandishi anasema kwamba makuhani hao wenyewe walikuwa wenye dhambi, na kwa hiyo wakati wote walipaswa kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi zao wenyewe na kwa ajili ya dhambi za watu wengine wote. Kilihitajika kitu kingine zaidi. Basi anatoa hoja kwamba Yesu ndiye alikuwa kitu hicho kingine, yeye ndiye kuhani mkamilifu. Lakini Yesu hakutoka katika ukoo wa Haruni. Badala yake, Yesu alikuwa kuhani kwa utaratibu wa Melkizedeki, yule kuhani mfalme wa ajabu wa Yerusalemu ya kale ambaye anatajwa katika simulizi za maisha ya Abrahamu. Pia tunaona katika Zaburi 110 kwamba mfalme wa kimasihi kutoka katika ukoo wa Daudi atakuwa kuhani kwa utaratibu wa Melkizedeki. Hivyo hoja ya mwandishi ni hii: Yesu ndiye kuhani mfalme mkamilifu. Hana dhambi, anapatikana milele kwa ajili ya watu wake, na kwa hivyo yeye ni mpatanishi mkuu zaidi kuliko mpatanishi mwingine yeyote kati ya Mungu na wanadamu. Kisha mwandishi anatoa onyo lake katika sehemu hii. Kumkataa Yesu ni kukataa nafasi bora zaidi na ya pekee ya kupatanishwa kikamilifu na Mungu. Kwa hivyo usifanye hivyo. Hiyo inatupeleka katika linganisho la mwisho katika sura ya 8 hadi ya 10. Mwandishi anaonyesha jinsi kifo cha Yesu msalabani kilikuwa dhabihu kamilifu, bora kuliko dhabihu zote za wanyama zilizotolewa hekaluni. Dhabihu hizo za hekaluni zilikuwa ni lazima zitolewe wakati wote, kila siku na kila mwaka katika siku ya upatanisho. Yesu alitoa maisha yake mara moja kwa wakati wote, na hiyo ilitosha kulipia dhambi za ulimwengu wote. Na kwa hivyo mwandishi anawaonya wasomaji wasimwache Yesu. Kufanya hivyo ni kama kukataa msamaha wa Mungu aliyoutoa kwa neema. Kwa nini ufanye hivyo? Mwandishi anasema kwamba Yesu kutoa uhai wake ni dhabihu ya kudumu na ni msingi wa agano jipya linalozungumziwa katika manabii, ambalo kwalo dhambi zote zinasamehewa. Sasa kwa kuwa mwandishi anamuinua Yesu kupitia malinganisho hayo yote, sehemu hii ya mwisho inaongelea changamoto moja kuu ya kumfuata Yesu. Kwa hivyo, fikiri na taswira pana. Katika Yesu wamepata neno halisi la Mungu. Katika Yesu wanatumaini la uumbaji mpya. Yesu ndiye kuhani wao wa milele, yeye ndiye dhabihu kamili. Na kwa hivyo sasa wanapaswa kufuata mifano yote bora ya imani inayopatikana katika simulizi za maandiko. Na wanapaswa kusalia waaminifu kwa Yesu, wakiamini kwamba licha ya dhiki na mateso yao yote, Mungu hatawaacha watu wake. Hilo ndilo wazo la msingi linalowasilishwa katika waraka wote. Na hapa mwandishi analiita maneno machache ya maonyo. Hivi hapa ni vidokezo kadhaa vya msingi vya kusoma waraka huu. Wakati wowote ambapo mwandishi ananukuu kutoka katika maandiko ya Agano la Kale, jambo analolifanya mara kwa mara, chukua muda wa kuangalia rejeo hilo na usome nukuu hiyo katika muktadha wake wa asili. Wakati mwingine utahisi kukanganywa, lakini mara nyingi utaona kila aina ya mahusiano ya kuvutia ambayo pengine usingeyaona. Ni zoezi linalostahili jitihada zako. Unapaswa pia kujua kwamba vifungu hivi vya maonyo vitakutoa kwenye faraja, na hilo ndilo lengo. Lakini maonyo hayo hayapaswi kukutia hofu. Yako hapo kukuonyesha kwamba kumkataa Yesu ni upumbavu, kwa sababu yeye ni mwema sana. Maonyo hayo yote yanatimiza kusudi kuu la waraka huu, ambalo ni kuonyesha kwamba Yesu ndiye ufunuo mkamilifu wa upendo na rehema ya Mungu. Basi hayo ndiyo yanayozungumziwa katika kitabu cha waraka kwa Waebrania.